Mara baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kuruhusiwa kuendelea, lakini pia kuna sheria, kanuni na taratibu ambazo ziliwekwa kwa mashabiki kuweza kuingia uwanjani kwa ajili ya kutazama mechi husika. Before walikuwa wamesema kwamba mashabiki hawatatakiwa kuingia, bali baada ya kujadiliwa wakaona kwamba wataweza kucontrol na mashabiki wakaingia baadhi kwa sheria ya kuachana mita moja moja, lakini sasa mashabiki wameonekana wagumu kidogo kuelewa na inapelekea basi mpaka kuweza kunyimwa ama baadhi ya timu kunyimwa mashabiki wao kuweza kuingia na kuishangilia timu yao. Timu ya JKT Tanzania imepewa adhabu ya kucheza bila mashabiki katika michezo yake yote ya nyumbani ya Ligi Kuu msimu huu kwa kosa la kukiuka miongozo ya serikali. Adhabu itakayoanza leo. Kosa hilo ni kushindwa kudhibiti idadi ya mashabiki waliojitokeza katika uwanja wa Jamhuri Dodoma jana katika mchezo wao wa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu dhidi ya Young Africans uliomalizika kwa sare ya bao 1-1. Taarifa iliyotolewa leo na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeeleza kuwa adhabu hiyo imeelekezwa kwa JKT Tanzania kwa sababu wao ndio walikuwa timu wenyeji. Katika mchezo huo namba 288 uliochezwa jana Jumatano Juni 17, 2020, mashabiki walijazana uwanjani na kukaa bila kuzingatia kanuni ya pili zero kifungu cha tatu ya pili mbili kifungu cha tatu inayosisitiza kuachiana mita moja. Pamoja na hatua mbalimbali za kiafya kuzingatiwa, uchunguzi umebaini kuwa wawakilishi wa timu mwenyeji ambao ndio walikuwa wakidhibiti mageti hawakutekeleza majukumu yao ipasavyo, na badala yake waliruhusu mashabiki wenye tiketi na wasio na tiketi kuingia uwanjani ovyo na kuharibu mpangilio wa ukuaji ambao mpaka saa 8 mchana ulikuwa umezingatiwa vyema. Hatua hii inalenga kuvikumbusha vilabu wenyeji, wasimamizi wa michezo na wadau wengine kote nchini kuendelea kusimamia kikamilifu mwongozo wa afya na taratibu nyingine michezoni hadi serikali itakapojidhihirisha kuwa ugonjwa wa COVID-19 umekwisha kabisa hapa nchini, ilisema taarifa hiyo. Taarifa hiyo ya wizara imesisitiza serikali itaendelea kuchukua hatua kali zaidi kwa wale watakaoendelea kukaidi miongozo mbalimbali inayotolewa wakati huu wa changamoto za ugonjwa wa COVID-19 unaotokana na virusi vya corona. Kwa kweli ukiangalia kwa kawaida siku ya jana kweli uwanjani pale kuliweza kujaa sana sana sana. Kitu kama hicho hapo basi kimeweza kusababishia timu ya JKT Tanzania basi kuweza kufungiwa kuanzia leo hakuna mashabiki kuingia popote pale inapocheza JKT Tanzania wanapokuwa wapo wenyewe ndio wenyeji, basi hawataruhusiwa. Kwa hivyo basi ni kujiongeza tu wenyewe, ambapo wakijiongeza tunaamini kila kitu kitakuwa sawa, lakini hii itakuwa ni mfano mzuri wa kuigwa kwa michezo mingine ambayo itakuwa inaendelea. Vilabu vingine pia watakuwa wanajiongeza. Tiketi zimetolewa, inaonekana kabisa watu mita wakiachana mita moja moja wataingia watu fulani, lakini watu wameingizwa hadi wasiokuwa na tiketi. Kitu kama hicho hapo kimepelekea watu kujazana, ambapo unaambiwa corona bado ipo. Cha msingi ni tujitahadharishe, tujilinde na tujikinge dhidi ya COVID-19. Corona ipo, corona inaua. Kwa hivyo basi Mungu ametusaidia basi na sisi basi tujiongeze, tusichukulie kwamba ndo imetangazwa imekwisha. Bado mnaambiwa ipo ila imepungua. Kwa hivyo kutokana na kile ambacho tunakifanya tunaweza kuisababishia corona ikarudi kwa kasi, kwa maambukizi kuendelea kuenea. Basi ni kuwa makini tu. Wewe shabiki ambaye unanisikiliza sasa hivi, usisubiri basi uongozwe na timu husika, basi jiongeze peke yako. Mimi nadhani pia mashabiki wana makosa, wakijiongeza peke yao basi tunaamini basi kila kitu kitaenda sawa. Mnaambiwa mwachane, nyie mnaenda mnakumbatiana, mnarukaruka, mnashangilia, kimepanda kimeshuka, mnakuwa mnakosea. Mnaweza mkasababisha basi michezo ikazuiliwa kwa mara nyingine, kitu ambacho hatukihitaji kwa sasa kwa upande wetu Tanzania. Ni kusitu endelea Kujikinga na corona. Hii hapa ni Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavisha ambaye nimekuletea habari hiyo hapo ya JKT Tanzania ambapo mashabiki wamewaponza JKT Tanzania kucheza bila mashabiki. Nikusi endelea kukaa karibu na sisi, habari zingine zote kali zinakujia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.